Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi nami niweze kuchangia wizara hii ya fedha. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mungu muumba mbingu na nchi, kwanza kwa kupata nafasi ili niweze kuchangia wizara hii muhimu ambayo kila mtu hapa ndani anaitegemea. Kweli ni kwamba bila wizara hii yani huwezi ukafanya chochote. Nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameonyesha kuwa rais wa pekee mpiganaji, na kila mmoja hapa tumekuwa tukiulizana mambo ya wilayani yanaenda vizuri, kwa maana ya kwamba mama amesimama imara kuhakikisha kwamba anaipigania nchi yetu na kutupambania kuhakikisha kwamba taifa letu linapiga hatua. Lakini tatu ni kushukuru waziri wa fedha pamoja na naibu waziri wa fedha. Ukweli ni kwamba mnajitahidi kadiri ya uwezo, na Mungu aendelee tu kuwapa uwezo na fikira za mbali zaidi ili kusudi tuweze kuenenda na mambo yanayotakiwa kwenye ulimwengu wa sasa wa kidijitali. Mheshimiwa Spika, niwashukuru wananchi wangu wa Mbogwe ambao ndo wamenituma hapa niweze kusimama ndani ya bunge lako kuwasilisha mawazo yao, lakini pia kuchangia hotuba hii ya Wizara ya Fedha, maana kila kitu tunahitaji pesa. Kwa hiyo kikubwa hapa, kwanza waziri, naomba unikubalie, ni kweli kwamba watu wengi hawalipi kodi. Ukiangalia vizuri kiuhalisia, watu wengi kweli hawalipi kodi, wanakwepa sana, wafanyabiashara wadogo na wakubwa, hasa maeneo ya mjini Kariakoo huko unakuta mtu anafanya biashara na kama alivyopita huyu mzungumzaji anakupa na elimu kabisa, nikikupa risiti nitakuuzia milioni 2, ila nisipokupa risiti nitakuuzia milioni 1.5. Kwa hiyo waziri, wewe ndo lefa wa wizara hii. Ukisimama vizuri wewe na vyombo vyako, hakika tutapita hapa tunapopafikiria kwenye trilioni 50. Lakini ukisimama legelege, wanasemaga yani mtu ukiwa legelege na mambo yataenda legelege tu. Kwa hiyo kuna kila sababu taratibu na miongozo mnayoitengeneza kwenye wizara hii lazima iwe na makali kidogo, kwa sababu swala la kulipa, yani kutumia ni rahisi, lakini kulipa yani ni kazi ngumu sana. Lakini kwa vile hata kwenye maandiko matakatifu hii ilimo kwamba kulipa kodi ni muhimu, kwa sababu watu tunataka maendeleo na hatuwezi kupata maendeleo kiukweli bila kulipa kodi. Kwa hiyo kuna kila sababu waziri kuangalia kwamba ni utaratibu upi utumie ili kusudi watu wote tulipe, Watanzania wote tulipe kodi. Mimi nimpongeze kakaangu Doto Mashaka Biteko, wakati anaingia kwenye Wizara ya Madini ulipaji wa kodi ulikuwa chini sana, lakini alikaa kama waziri akatengeneza timu na mpaka sasa hivi kwenye madini huko, na mimi ni declare interest, ni mfanyabiashara wa madini, tunalipa haki wote sawa. Kwa hiyo hakuna dhambi kujifunza kwa Biteko kwamba yeye alifanyaje akafanikisha vipi, yani kutoa mapato yaliyokuwa yanakusanywa kwenye dhahabu mpaka kufika mpaka sasa hivi pale tulipo. Ina maana alitengeneza miongozo, lakini ikiwemo na kukaa na wafanyabiashara kwamba nini na nini tufanye ili kusudi tuache kukwepa kodi. Na kuna kila sababu waziri pamoja na naibu wako pamoja na watendaji wote, kwa sababu wapo hapa ndani, naongea nikiwa najua vyombo vyote viko hapa. Kuna kila sababu kila mtu kwenye eneo lake kukaa na wafanyabiashara mkoa ama wilaya, akawauliza wafanyabiashara hawa wa ndani ni nini ambacho kinachowafanya wakwepe kodi, na wao wanazo sababu za msingi. Kwanza waziri, naomba nikushauri, wewe ni msimamizi wa mabenki. Hii biashara sasa hivi tunafanya na mataifa mbalimbali kwenye nchi zetu East Africa Community, biashara tunafanya kwa pamoja. Unakuta mwenzio amechukua benki ile ile, asilimia amefanyiwa 8%. Wewe huyo huyo wa Dodoma hapo ama Mbogwe umepewa 22%. Sasa vita inaanzia pale. Na bahati mbaya zaidi sisi wafanyabiashara huwa hatufichani. Tukikaa kwenye dawati la biashara lazima uulize, wewe meneja amekupa mkopo wa riba gani? Sasa vita inaanzia hapo, mwenzako ana 8, wewe una 22%. Yaani hapo kwanza unaanza kujisikia vibaya. Yaani hapo hapo tu kwenye bucha umeshapunjwa wewe 12%. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kuanza kutengeneza mifumo, kwa vile mimi wananiona hawa ni wa nini, tuanze sasa kukwepana. Lakini lazima tujifunze kwa wale waliotutangulia. Mfano, Kwenye mafuta, Wizara ya Mafuta, sisi tuna mashine za EFD. Sasa hivi huwezi ukatoa mafuta bila risiti. Sasa ni kazi kwenu wizara hii na nyie kutengeneza performance ya kuangalia ni jinsi gani kwenye sabuni huku kwenye maduka mtumie mifumo gani kama walivyo tutight sisi wauza mafuta, kila hata kama ukiwa unafaulisha ina maana unalipa nini? Kodi. Ushauri wangu wa kawaida sana Mheshimiwa Waziri, kuna kila sababu hata kukaa na wafanyabiashara na kuwawekea mifumo ambazo hizi ni kamera, ili bidhaa zinapokuwa zinauzwa zinaonekana kwamba stock mteja amechukua maboksi mangapi ya sabuni ama nguo ngapi. Hiyo ni ushauri wa kwanza, kwa sababu tunaweza tukaongea maneno mengi sana, kama hatuna pesa kiukweli hatuwezi kupiga hatua, Mheshimiwa Spika. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, unakumbuka nilikuuliza swali mwaka 2023 kwamba ni kwa nini sisi shilingi yetu haipandi. Sasa huu ni wakati mwafaka, pamoja na kwamba mnafanya vizuri zaidi, lakini niwakumbushe tu wizara hii kuna kila sababu kufikiria kama wachumi, kama wasomi wetu, Wizara ya Fedha, tutumie mifumo ipi ili kuendana na wenzetu majirani. Mimi binafsi huwa naumia sana, mimi nafanya biashara sana Mheshimiwa Waziri. Ukitoka Rusumo tu kuingia Rwanda, kama una milioni yako 100 ukachange faranga za Rwanda, yani unabakiza kamfuko kadogo tu. Sasa unafikiria kwa nini sisi tunafanyiwa vitu kama hivi? Lakini pia hata ukiondoka hapo ukaenda na milioni 100 Kenya, ukifika tu mpakani ukachenji pesa zako, hata kama usiponunua kwenda na kurudi tayari unakuwa umeshakula hasara. Kwa hiyo kuna kila sababu hapo Mheshimiwa Waziri na lenyewe kuliangalia ili kusudi muweze kupandisha shilingi yetu, ili kusudi uchumi wetu uweze kupanda kidogo. Tukipandisha uchumi ina maana vitu vyote vinashuka chini. Madeni tunakuwa nayo uwezo wa kuwashusha chini, lakini vile vile kila kitu vitakaa vizuri sana. Lakini jambo jingine Mheshimiwa Waziri hapa ambalo napenda nikushukuru, nikukumbusha, ulinipa hakili mwaka 2022 na mpaka sasa hivi wilaya yangu inajitegemea. Walimu zamani walikuwa wanafuata mishahara Bukombe, sasa hivi wanapata hapo hapo Masumbwe. Wameniomba halmashauri ya Mbogwe inahitaji tena ofisi nyingine pamoja na matawi ya benki kwa maana ya NMB na CRDB. Makao makuu ya Mbogwe kutoka Masumbwe mjini kwenda Mbogwe ni kilomita zaidi ya 50. Kwa hiyo mwalimu atoke Ikungwigazi pamoja na Ngemo akiwa anafuata mshahara tu inamkosti. Kwa hiyo ninaomba uniweke kwenye bajeti yako hii tena matawi ya benki yaweze kuongezwa makao makuu ya wilaya yangu, ili kusudi wananchi walioko maeneo hayo waweze kufaidika na serikali hii pamoja na mimi mbunge mwenyewe ambaye naenda kumalizia muda wangu. Lakini jambo jingine Mheshimiwa Waziri, hii mifumo kweli serikali tunaipongeza, inajitahidi sana kutupa fedha, lakini mmeweka mifumo hapa katikati, wengi hawajui kuitumia hii mifumo. Mimi nina mfuko wa jimbo, nina pesa sasa hivi zina miaka 2. Nimeahidi, nimepita kila maeneo, lakini kila wakifanya kwenye mifumo pesa sawa zimo, lakini hazitoki. Kwa hiyo na penyewe kuna kila sababu Mheshimiwa Waziri kuliangalia na kuwapa semina hawa watumishi wa serikali, kwa maana ya watendaji wa kata. Tena uzuri unao hapa hapa wa jimboni kwako, unaweza ukaanza nao na wao wakaenda kuambukiza kwenye wilaya zingine huko, ili kusudi pesa zisiwe zinakwama kwenye mifumo hii ya NeST. Mheshimiwa Waziri, swala lingine napenda kukupongeza kweli, unapambana, lakini hapa kwenye NeST tu angalia vizuri baba yangu, ili kusudi mambo yaende vizuri zaidi. Kweli tunahitaji pesa hasa, lakini swali la kwanza kabisa ni vyema hapa kwenye kukusanya tu ndo unatakiwa ukae vizuri wewe pamoja na wenzako, ili kuiwezesha serikali yetu iweze kupiga hatua, halafu na kazi zingine zifanyike. Mwisho, Mheshimiwa Spika, napenda nikushukuru wewe, lakini pia niwashukuru wananchi wangu wa Mbogwe wote wapiga kura. Tukiwa tunaelekea tumebakiza bajeti kuu, na penyewe nina imani nitapata nafasi ni waombe tu viongozi wangu humu ndani wazidi kunipanga na kuniamini. Kwa kweli sasa hivi nimekomaa na mimi najiona niko fiti, niko vizuri kabisa. Kuna jambo litaharibika, kuna jambo litaharibika katika kuishauri serikali, kwa sababu jukumu la mbunge ni kazi tatu nimeona, na mimi nimesimama imara kweli. Mheshimiwa Spika, utakumbuka wakati naingia humu ndani, Mheshimiwa Spika, wilaya ya Mbogwe ilikuwa haikusanyi kabisa. Mliniambia kama serikali kwamba nikasimame kuhakikisha maovu yote yanapoonekana jimboni natoa taarifa hapa na serikali inafuatilia. Niona nawapongeza serikali ambao wamenipa ushirikiano ndani ya miaka hii mitano.
Kwa kweli wakinipa miaka 5 mingine, ina maana mambo yatazidi kuwa mazuri zaidi. Lakini pia nimuombe tu huyu msimamizi wa tumeambiwa kuna mkurugenzi wa kusimamia pesa haramu. Hili jambo Mheshimiwa Waziri ni muhimu sana. Huku namalizia Mheshimiwa Spika. Hili jambo ni muhimu sana Mheshimiwa Waziri. Kweli kabisa hizi pesa haramu zipo. Unajueje zipo? Wewe ni mtaalamu, ni msomi. Unaweza ukamwona mtu anajenga gorofa lakini hajulikani anafanya biashara gani. Kwa hiyo kuna kila sababu anapoonekana mtu kwamba anafanya maendeleo fulani, lazima tujue kwamba huyu anafanya biashara gani, serikali ametulipa kodi ya design gani. Hakuna kuoneana huruma katika mambo ya pesa haramu, kwa sababu tunafahamu wapo watu wanaouza madawa ya kulevya, lakini wapo watu ambao wanaibia wengine na wanafanya maendeleo yao. Mwisho ni kushukuru mama yangu, Mungu akubariki sana spika wetu na mbunge, rais wa mabunge yote duniani. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante sana. Mheshimiwa Japhet Hasunga atafuatiwa na Mheshimiwa Elibariki Kingu. Mheshimiwa Hamad Hassan Chande ajiandae.